Anafanya nini?
Mr. Ongiri, najua huyu acha hata akula hata kama ni nyasi ama mboga ziko hapa pichi.
Ai.
Okay. Mr. Ongiri. So hebu fanya hivyo nifanye kazi kidogo, niwashughulikie.
Unanifanyia nini? Ona huyu.
Mr. Ongiri, hebu karibia hapa karibu kidogo. Nataka usikie hivi vitu hivi.
Eish. Napiga daktari.
Mr. Peter, najua hata huyu siwezi mtengeneza sasa.
Ni nini hii unafanya wewe?
Hapa ni kwangu, niko na nguvu.
Ni nini huyu anafanya? Huyu anafanya nini?
Mr. Ongiri, najua huyu acha hata akula hata kama ni nyasi ama mboga ziko hapa pichi.
Ai. Shit.
Sasa unaona ujinga yenye watu wanafanyia watu, wanafikiria ati wanaweza kula vitu za wenyewe. Vile anakula hiyo sukuma anafaa, unaona alikuwa anafaa kule vitu zangu hivyo.
Shit.
Wacha akula hata hiyo sukuma.
Eh. Bro. Si unaweza ongea na daktari asikule hizi vitu hivi. Eh?
Mbona ananitesa huyu msichana? Kia ontesere.
Acha acha acha.
Kimuzuko yako ontesere.
Mbona nasikia kulewa live. Okay. Si ongea na daktari sorry mumalize. Hmm?
Daktari mwenyewe alienda wapi?
Ai, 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 ai.
Daktari, tunaweza ongea na wewe dakika moja tu nikuongeleshe. Kuja nikuongeleshe. Yaani unaona huyu msichana, huyo ni bibi yangu. Nilikuwa nampenda. Unaona hata sifurahii akifanya hivyo. Tafadhali na kuomba tu umtengeneze, hata ni heri akuwe wazimu aende alete hizo vitu zangu documents. Mimi anipee zote. Nimalizane na yeye, mi sina haja na yeye hata kidogo.
Daktari, instead ya kumfanya hivyo, mgeuze tu akili, tuende turudi Kisii.
Kuliko akule sukuma. Mgeuza akili yeye aende aniletee vitu zangu. Tunaweza rudi Kisii.
Eh, tunaweza rudi hata leo.
Eh.
Hmm? Akubali andike hizo documents. Akishaandika unajua utamchanganya. Akishaandika hizo documents zote, sisi tutaenda pale ikuwe rahisi.
Kila kitu kitakuwa safi.
Najua hizo vitu mnaniambia
Ebu ongea na daktari tafadhali.
Daktari, wewe ni rafiki yangu sana. Daktari, nakwambia wewe ni rafiki yangu.
najua mtu hawezi kuja kwa maeneo yangu aweze kunipiga.
Haina shida. Mi najua hata mi mwenyewe nimekosea adabu.
Tukitoka huko mwenyewe ndio ameniuliza chini.
Nimekosea hata mimi mwenyewe sikia. Hata mimi mwenyewe nimekosea adabu sababu haya yote ni mimi nimeleta. Mi sikatai. Wewe ni rafiki yangu sana.
Najua mimi na nyinyi ni watoto wangu.
Sioni vizuri, sioni vizuri.
Siwezi kataa. Nyinyi ni watoto wangu.
Aye ndugu.
Daktari.
Ndugu, tokorega.
Mm. Kwa mara mabere tole.
Daktari namororera amabera. Egento namba eyemo gamba na daktari oyo ndoche na aye na gochi nimomanyaine ime ogecha igo.
Mm. Ogechi mwete. Mm.
Nabo ndoche amekasirika sana.
Mm.
Sasa ndi tukwane nere at least onsupport kingokwana onsupport ngambe nere.
Mm. So unataka aje?
Yeye aache tu akuwe wazimu aende hata Kisii sahii hata anaweza yeye tu akubali tu tuelewane tu vizuri.
Mm.
Mi mwenyewe najua kenye nafanya.
Mm.
Mi sitaendelea na yeye na maisha yake.
Andike daktari, samahani kidogo.
Tafadhali, tafadhali daktari.
Haya. Mm. Mm.
Daktari samahani.
Daktari njoo, njoo.
Nakuomba tu dakika moja tu. Daktari nakuomba.
Nipe hiyo kitu yangu hiyo. Nipe hiyo kitu yangu kidogo tu.
Nakuomba. Nakuomba kuja kwanza. Usikasirike ukienda hivyo.
Ni kama kuna client mwingine.
Tafadhali. Au ni client amekuja kumwona.
Acha niongee na huyu client wangu kwanza.
Mm.
Sawa.
Haya.
Okay, ndio nilikuwa nasema hivi, yeye amkoroge akili.
Hebu uzima hiyo.
Yeye aende afanye nini? Tumalizane na yeye. Amkoroga akili, yeye tuende na yeye hadi huko nyumbani, anipe hizo pepa zote, anisainie yeye mali ikukuwa yake.
Director, simama pale.
Mali ilikuwa yangu.
We.
Yeye amkoroge tu anipe vitu zangu zote.
Sasa tena umemhurumia.
Ni kweli nimemhurumia.
Hataki aendelee kula sukuma huko.
Si unaona anaendelea.
Yako na bahati, wengine wanalishwa nyasi. Hata kuna bahati. We. Eh?
Nakuomba tu.
Mm?
Nakuomba tu.
Mm.
Oh, daktari, nikaa kuna mtu pale.
Na kuna client.
Mtu pale.
Na kuna client huko.
Nikaa kuna client anataka wacha tumpembeleze.
Mm. We.
Unajua mtu hata wenyewe wakiona hivi itakuwa vizuri.
Mm? Mm?
Ni vizuri tu niongee na yeye.
Mm? Bro, unajua? Huyu bibi yako ni mtu anaweza kuua. Umerealize?
Ni kweli kabisa, sababu hata amechukua mawe pale anataka kunipiga.
Mm? Mm.
Ingekuwa si nyinyi mulikuwa karibu angenipiga hiyo mawe.
Mm.
So nikaa yeye haja yake,
Hebu shika hivi, daktari ameniita nisikia anasema aje.
nikaa haja yake ilikuwa amalize ya kule mali yangu amalize.
Mr. Ongeri, daktari amenituma mtaenda kuendelea kufanya hiyo kazi, ongea tu naye msikizane. Acha nilete kitu huko ameacha kwa gari.
Oh, okay, sawa.
Okay, ulikuwa unasemaje?
Mi nakuomba tu daktari, tumeongea na Mr. Brighton, rafiki yako ni rafiki yangu na we ni rafiki yangu. Yeye ndiye amenifanya nimejuana na wewe. Eh?
Hmm?
Tafadhali chukua hizi vitu, hata sijui kushika. We nyinyi naonanga tu mkibeba, naweza angusha, sababu sahii niko na hasira, bebeni. Ndio nilikuwa nakwambia umtengeneze tu, ukoroge yeye akili, tuelewane kutoka hapo. Tukifika Kisii akubali kunifanyia hizo documents, aniletee, anipee, aniandikie amekubali kunipea vitu ilikuwa yangu, kuliko mfanye hivi. Hata wenyewe wakiona hawezi furahia. Na mimi ni mtu niko na roho safi kabisa. Tafadhali nakuomba tu mtengeneze tu, mkoroga akili, akubali tu tuelewane na yeye kutoka hapo, yeye anipee vitu. Tumeelewana? Tafadhali.
Najua Mr. Ongiri, kuna mahali inafika tunaanza kufanya kazi kama hii ndio kazi tunafaa tufanye. Mm. Ni sawa? Hebu weka hiyo hapo.
Jamani, mniwekee hizi, mimi sijui, sijafanya maneno ya kubeba hii, lakini sawa tu.
Acha tumwangalie tuone anafanya nini sasa.
Naomba tu munitengenezee vizuri tafadhali.
Hata mimi nimemwonea huruma.
Tafadhali mtengenezee. Yaani ni so wewe unaona ni vizuri unanifanyia?
Hapa ndio asiendelee kula hiyo sukuma anakula.
Sawa sawa.
Haya. Sasa ako sawa. Unajua tena nikwambie kitu moja. Unajua sisi binadamu tunakasirikanga. Sometimes tunaweza kukasirika. Unajua mimi nilikuwa nataka kumtengeneza arudi sawa vile sasa amerudi sawa.
Amerudi sawa. Saizi naweza mguza mkono, anaweza kubali.
Sasa hii ako sawa, ako sawa kabisa.
Na hivi bibi yangu, ni nini sasa tunasumbuana? Kuja tu, kuja, kuja.
Nikuje tuende wapi?
Kuja.
Tunaenda na wewe wapi?
Kuja, sina shida, kuja tu. Unanikumbuka? Hebu unanikumbuka? Jaribu kunikumbuka vizuri. Unanikumbuka?
Sijui kitu moja nilikuwa nataka mkiwa hivyo niwe na mkono mbili.
Sasa ni nini mbaya?
Ah, hivyo.
Hivi. Unanikumbuka? Eh?
Abu.
Unanikumbuka? Umeanza kunikumbuka? Sipendi ukiwa hivi. Tuachane tu kwa amani, lakini tu nikuache ukiwa free.
Asante.
Unanikumbuka?
Ah, sasa
Umenikumbuka vizuri?
Bado.
Mr.ONGIRI, mimi naona kama kazi yenu bado inaisha.
Bado.
Kwa hivyo unanikumbuka vizuri. Unaweza kubali tuende Kisii? Hapo uko wapi? Unaona uko wapi? Angalia. Unajua hapa? Mbona wewe hutaki kunipea vitu zangu?
Tukifika Kisii nitakupea.
Uko na hakika utanipea vitu zangu?
Nitakupea.
Uko na hakika? Daktari. Daktari.
Yeah.
Kuna kitu moja tu ameniambia atanipea vitu zangu tukifika Kisii.
So uko sawa na hiyo kabisa?
Mi niko sawa. Akiniambia hata saa hii vile kwanza tunatoke hapa saa hii, mi niko tayari. Tutafika Kisii anipee vitu zangu.
Okay. Mimi nimekutengenezea kila kitu uko sawa na sasa hii amerudi sawa. Sasa hii mnaweza enda naye mahali popote unataka. Mzungumze na yeye mzuri. Nataka niwache tu dakika kama 2 hivi. Mzungumze na yeye. Nione kama
Tunaingia tukae kwako ama tukae hata hapa?
mahali popote unataka kaa hata hapa. Mzungumze na yeye. Sasa hii nimemtengeneza ako sawa.
Yeah. Hebu nitie mi Brighton.
Anakuja.
Oh.
Nishafika on time.
Ndio.
Okay. Ndugu yangu, wewe ni
Ile ni moja iko wapi? Okay.
ndio huyu amenichukua hii.
Ah, it's okay.
Chukua hii, chukua hii. Sijui vile inatolewa. Okay, sawa. Nilikuwa nasema hivi. Huyu msichana mimi sitaki niwache.
Hii sukuma alikuwa amekula hivi jamani.
Unaona vile amekula sukuma mingi hapa.
Hey, yeah, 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 director.
So,
Njoo angalia hapa amekula sukuma.
ndio nilikuwa nasema hivi. Mimi ni mtu wa kanisa na napenda sana. Hata sijasema kwa ubaya, nasema hivi Mungu ndiye amefanya haya yote imekuwa. So ingekuwa si wewe, hii vitu ingepatikana. Aita ningejiua ama ningeua mtu. Unaona? Uzuri ni hao watu wote watatuona hapa kwa kamera. Kila mtu anakuona. Ati huyu msichana mimi Ongiri niko na roho mbaya, nimeharibu msichana wa wenyewe anakula sukuma.
Mr.ONGIRI, mkisikia mmechoka mtakuja hapa tukae ndani.
Hatuna bado unajua mtu hawezi choka akitafuta kitu. Ati nimefanyia msichana wa wenyewe anakula sukuma sijui nini nini. I think kuna wengine wananiona kutoka Canada, marafiki wangu. Ati huyu jamaa alitoka hapa Canada akienda kwao Kenya akaenda kusumbua watu huko. Hapana, mi sisumbui mtu. Mimi kitu yenye nafuatilia ni mali yangu yenye huyu msichana alienda, nilikuwa namtumia nikiwa huko. Ningekuwa si wewe hii mambo ingeisha, singeipata.
Sasa mi namruhusu tu, nimeongea na daktari. Ye mwenyewe ameanza kupata fahamu yake. Tumeelewana na yeye. Tukifika Kisii ananipea mali yangu. Na tufanye tu exchange majina ikuwe yangu, tuandikiane na yeye. Lakini si mi vile nakuanga na roho mzuri, roho safi, tamwachia samba moja na nimjengee nyumba mzuri na nimwache akiwa na amani.
You're so nice. Umesikizana?
Hata gari sitakuitisha, nitakuachia. Lakini lazima unipee mi mwenyewe nikupee. Kwa roho safi nikupee ndio hiyo gari yangu. Nilikuwa nakupenda sana. Wewe mwenyewe, haya yote ni wewe mwenyewe umeleta. Kumbuka ukinipigia simu, kesho yake ndio naenda kupanda ndege. Uliniambia aje? Uliniambia, "Dad, huwa nitakungoja." Na yenyewe nilifika airport nikakupata.
Mr. Ongiri, I think mmeongea. Mmeelewana?
Tumeelewana na yeye. Ana shida, amekubali. Tukifika Kisii tuta change
Okay, sawa.
vitu zote zenye amenunua.
Kitu tutafanya.
Sijui kama ni chocha ama ananiambia ache, mi sijui.
Na mbona anacheka cheka?
Sasa yeye mwenyewe ndiye anajua.
Ama ni furaha ya
Pengine sijui mimi. Yeye kucheka kwake mi sitaki kujua. Lakini yeye mwenyewe tumeelewana na yeye.
Okay. Fanya hivi.
Chukua hii daktari.
Fanya hivi. Mtaniacha mi na yeye, tuingie na yeye hapa niongee na yeye kidogo.
Okay, sawa. Mimi nitakungoja.
Sisi wote?
Nataka kuongea na yeye.
Sawa.
Kwa hivyo wewe na huyu ama mimi peke yangu ndio natoka?
Nyinyi mnaweza ondoka tu tubaki na yeye hapa.
Au mbaki na huyu.
Sawa.
If hebu kuja.
Nisaidie hii daktari. Director njoo. So guys, pale ambapo imefikia ni kwamba naona matumaini makubwa. Unajua last time tulikuwa tumeonyesha nyumba na daktari, lakini sasa hivi we are officially going to receive all the document that belongs to Mr. Ongiri, ili kila kitu ambacho Mr. Ongiri alikuwa amenunua kiwe kwa jina lake. Nataka director yake kamera mahali pale, watu wasije wakasema kwani daktari anaenda kufanyia yule mrembo nini, Ndio tujue mambo yatakuwaje. Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers, alafu watakuwa fresh tena zaidi.